Karibu katika 4rimak Pollinator Simulizi. Hii hapa sehemu ya mwisho ya simulizi yetu ya Kafara Ngumu. Toba imekubaliwa. Nami ni mtunzi na msimuliaji wako Ramadhani Mbudo. Asubuhi kumepambazuka ndani ya ofisi ya mganga mkuu. Kila mmoja joto lipo juu. Sasa timu ipo tayari kuelekea kijiji cha Mito Mikavu. Wataalamu wa afya na mazingira wameambatana kwenda kupambana na ugonjwa wa mlipuko uliokikumba kijiji cha Mito Mikavu. Ndani ya gari, mganga mkuu anaanzisha mazungumzo. Nadhani hatujamwacha hata mtu mmoja. Afisa afya anajibu, ndiyo mkuu, tupo wote. Vifaa vyote vya kujikinga na dawa zimepakiwa. Naam mkuu, tumebeba mahitaji yote tuliyokubaliana. Mganga mkuu anamgeukia dereva. Vipi dereva, mbona kama unasinzia? Tutafika kweli? Dereva anajibu, tunafika kwa wakati mkuu. Acha uswahili, kanyaga mafuta tukaokoe maisha ya watu wetu. Baada ya mazungumzo hayo mafupi, kilichofuata ulikuwa ni mungurumo mkali wa injini na vumbi kali lililoonekana kwa waliokuwa nje ya gari. Na baada ya dakika 30 walikuwa wamefika kituo cha afya cha Mito Mikavu. Wote walishuka na kupokelewa na wenyeji wao waliowakuta kituoni hapo. Hakika walikuwa wamechoka kwa kazi hiyo ngumu. Baada ya salamu na mapokezi, mganga mkuu aliwapa pole. Poleni na hongereni kwa kazi watumishi. Nimeongezea nguvu, tuendelee kupambana mpaka hali hii itakapokuwa shwari. Kipindupindu ni hatari. Ongezeni umakini na tahadhari kwenu pia. Hapo akapanda gari akiambatana na mganga mfawidhi wa kituo hicho kuelekea kijijini ambapo kulikuwa kumeandaliwa mkutano na wanakijiji wote pamoja na viongozi wao ili kutoa hali ya tahadhari na kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi na jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu atakayegundulika amepata maambukizi. Uwanja wa kijiji. Mwenyekiti anasimama na kuwaomba wanakijiji watulie na kuwa tayari kupokea masomo kutoka kwa wataalamu wa afya. Mwenyekiti: habari za muda huu viongozi wa dini, wananchi na wataalamu wetu. Karibuni sana katika mkutano huu wa dharura. Tupate elimu ya maradhi haya ya mlipuko yaliyokikumba kijiji chetu. Mganga mkuu, naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Mito Mikavu kwa yale mliotuandalia. Baada ya mganga mkuu kusimama na kuzungumza, alimkaribisha afisa afya kwa ajili ya kuwasilisha somo lililokuwa limeandaliwa. Afisa afya alisimama. Habari za muda huu ndugu wanakijiji, poleni kwa changamoto hii iliyotupata, ila niwasihi Tukiungana pamoja, swala hili tutalimaliza kwa muda mfupi. Haya ni mambo mazito yanahitaji tujitoe kwa pamoja bila woga. Hatupaswi kuogopa ila kukabiliana na hali hii. Ni vitu vya kawaida kama tukisikilizana na kufanyia kazi haya machache nitakayozungumza nanyi. Je, mnajua kipindupindu ni nini? Je, kinasababishwa na nini? Kinasambazwa vipi na hatua zipi tuchukue ili kujikinga na kujilinda? Basi hapa nitawapitisha katika somo hili muweze kulishika na kulielewa vizuri ili tuweze kujilinda na kujikinga na maradhi haya adui yaliyokikumba kijiji chetu. Ndugu wanakijiji, leo tutajifunza kuhusu ugonjwa hatari unaoitwa kipindupindu. Ugonjwa huu unaweza kusababisha vifo haraka kama hutachukua tahadhari. Lakini habari njema ni kwamba unaweza kuzuilika kwa urahisi. Kipindupindu ni ugonjwa wa tumbo unaosababishwa na bakteria. Huenea kupitia maji machafu, chakula kisicho salama. Nadhani tupo tayari kujua dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Nazo ni hizi: kuhara maji kama maji ya mchele, kutapika, kiu kali sana, mwili kukosa nguvu na ngozi hukauka haraka. Mgonjwa anaweza kupoteza maji mwilini na kufa haraka kama hatapata tiba. Ni vipi kipindupindu kinaenea? Jinsi kipindupindu kinavyoenea: kunywa maji yasiyochemshwa, kula chakula kichafu, kutokunawa mikono, taka na kinyesi karibu na vyanzo vya maji, nzi kutua kwenye chakula. Nadhani tunaelewana. Je, tunaweza kujikinga kwa namna gani? Njia za kujikinga ni kama zifuatazo: Chemsha maji kabla ya kunywa. Nawa mikono kwa sabuni kabla ya kula na baada ya kutoka chooni. Funika chakula. Tumia choo kila wakati. Tuache tabia za kujisaidia katika mapori. Safisha mazingira. Epuka kula chakula cha barabarani kisicho salama. Na je, ni nini tunaweza kufanya kama mwenzetu ameugua? Mpeleke hospitali haraka. Mpe maji mengi yenye oro kama ipo. Tumia mchanganyiko wa sukari na chumvi. Maji safi lita 1, vijiko 6 vya sukari, kijiko kimoja kidogo cha chumvi. Endelea kumpa hadi afikishwe hospitali. Pia umuhimu wa usafi. Usafi ni kinga kubwa. Mazingira safi ni sawasawa na afya njema. Maji safi yanaokoa maisha. Na hapa twende kwenye hitimisho. Ndugu zangu, kipindupindu kinaweza kuzuilika. Tuchukue hatua leo kulinda familia zetu na kijiji chetu. Na kauli mbiu yetu, usafi ni afya.
Chemsha maji, okoa maisha. Kwa kusema haya, nakaribisha mada ya pili itakayofuata. Na hapa nitawapitisha kidogo kwenye umuhimu wa kutunza mazingira na umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji. Na kwa kina tutarudi awamu ijayo kwa ajili ya kufundisha somo hili. Ila kwa kifupi, umuhimu wa kutunza mazingira: hutoa hewa safi, husaidia mvua kunyesha, hulinda ardhi isichukuliwe na mmomonyoko, husaidia kilimo kustawi, huzuia magonjwa. Haya tunaweza kuyaishi. Lakini tuna umuhimu pia wa kutunza vyanzo vya maji ili kuweza kupata maji safi ya kunywa, kuepuka magonjwa kama kuhara na kipindupindu, lakini pia kutunza mifugo na mazao. Kwa kusema haya, nashukuru na nitoe nafasi hii kwa kuuliza maswali machache, na kama hakuna maswali nitarudisha kijiti hiki meza kuu. Hapakuwa na maswali yaliyoulizwa isipokuwa wananchi walionyeshwa kufurahishwa na kupendezwa na mada zilizotolewa kwa kupiga makofi na vigeregere. Na hapo mganga mkuu alikaribishwa kwa mara nyingine kwa ajili ya mada fupi ya kuweza kufungia mkutano huu.